Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kilichopotea ni ngumu kukirudisha, lakini tu uzuri ni kwamba at least sasa nchi zinaanza kufunguka taratibu taratibu, na sisi biashara yetu sasa inaanza kurudi taratibu taratibu. Na katika kusema umerudisha vipi ni uongo, lakini kuweka misingi sahihi ambayo nafikiri kesho na kesho kutwa kikitokea mambo kama hayo tena kusiwe kuna namna yoyote kuyumba.
Kipi ambacho umejifunza kutoka katika haya yote?
Unajua siwezi kusema kama labda ilikuwa ni wakati mzuri, lakini mimi unajua nimekuwa katika mazingira ambayo mtu naiogopa sana kesho. So nilikuwa nasema ikitokea kesho na kesho kutwa sitaweza kuimba, nitawezaje ku maintain mapato yangu? So kidogo mimi nimewekeza wekeza katika vitu mbalimbali ambapo hata leo mimi nisipoimba mziki au nisipoingiza kwenye mziki, but still nitaishi maisha haya na naweza kuendelea tu kimapato. Lakini in general sasa katika industry nafikiri imetufunza kwa vijana wengi, sio tu mimi na watu mbalimbali, kwamba lazima tuwekeze umziki au kiwango cha fedha tunachokipata kupitia muziki, tumie hii kama njia chanya ya kuwekeza katika shughuli mbalimbali, ili kesho na kesho kutwa hata tusipoweza kufanya show, tuweze kutengeneza riziki kwa namna nyingine. Nafikiri vitu tumejifunza sana, lakini pia naamini watu wengi sasa hivi wameongeza, kwa sababu mimi nimekuwa katika mazingira ya kuheshimu sana digital. Digital, mauzo ya kidijitali. So nafikiri pia na mimi nimewaamsha na watu wengine kuwekeza katika digital, kwa sababu that time ilikuwa huwezi kukutana na mtu, ni unaweza kutumia digital kuweza kujipatia mapato na vitu kama hivyo. So nafikiri ni miongoni mwa vitu nilivyofanya, licha ya uwekezaji mbalimbali ambao nimeuongeza tena, kwa sababu that time nilipokuwa niko nimekaa sisafiri safiri, I can say unfortunately it was a good time to me.
Oh.
Naweza kusema kwa bahati, naweza kusema kwa sababu I spent more than 10 years on the road kushughulikia masuala ya muziki tu, so na mimi nilikuwa ni mvivu sana kusema nikae tu, naona kama hapana, nikafanya kazi. So ilipokuja pandemic ilini force nikae ndani. So from there nikaanza kupangilia investment zangu, nikaanza kuweka mambo na nikawekeza katika mambo mengine mbalimbali. So in one way or another, kama sisi tulivyoshauriwa kwamba kwa kila jambo linatokea mshukuru Mwenyezi Mungu, na mshukuru kwa sababu kwa namna moja au nyingine nilijitahidi kuitumia vizuri.
Sasa kuna ushindani kimziki kati ya mziki wa Bongo Flava na mapiano, mziki kutoka Afrika Kusini. Tunaona kwamba wasanii wengi kutoka Tanzania kwa sasa wanafanya kolabo sana na wanamziki kutoka Afrika Kusini. Unaona kwamba hii itaweza kuangamiza kabisa mziki wa Bongo Flava ama vipi?
Unajua kila season unatokea mziki wa design fulani ambao unakuwa unafanya vizuri. Mwenyezi Mungu ana siri yake kubwa katika hili swala la mziki. Sisi Afrika ni bara lenye nchi mbalimbali na kila nchi na tamaduni zake. Kuna time inatokea mziki wa nchi fulani au wa community fulani unakuwa na nguvu sana bara zima la Afrika. So mziki wa Kongo kuna time ulikuwa na nguvu sana, ukatoka ukaja mziki wa Nigeria ukawa na nguvu sana. Unaenda hivyo, unaenda nchi mbalimbali. Sasa hivi pia mapiano zimeanza na kuwa zimeingia, zina nguvu. So lakini siamini kama inaweza kuwa soko la mtu yoyote. Ni kitu kinachoingia kama zilikuwa muziki ya Nigeria tutakuwa naimbaga, muziki ya Kikongo watu walikuwa wanaimbaga, muziki hata wa South watu wataimba pia, lakini watu hawezi kuacha vya kwao. No matter how much utakuja utafanya, lakini cha nyumbani kitabaki kuwa cha nyumbani tu. Na so mimi mtu aimbe mapiano asiimbe mapiano, kwangu mimi ni sawa tu, kwa sababu muziki at the end of the day unafanya kitu kwa sababu ya we all Africans. Sitaki masuala ya ubaguzi, sio muziki wa South, muziki wapi, we are Africans. So nikifanya muziki wa Malawi wa wapi, still mimi, kwa sababu nimeimba Kiswahili ni mimi. So then ni hata ifanyike vipi, Bongo Flava haiwezi kupotea. Zitaimba mapiano, kuimba mapiano, zitaimbwa tena Bongo Flava vile vile kama muziki mingine ilivyokuja. Baada hapo muziki ya Bongo Flava ikaendelea.
Naam.
Na si mtu
Sasa Naam. Sasa ungewashauri nini wasanii wengine hasa wakati huu ambapo tunaelekea katika msimu wa sherehe? Je, ni wakati wa kutoa nyimbo, ni wakati wa kupanga matamasha ama ungewashauri vipi?
Of course tunaenda katika New Year's Eve. Ni msimu wa celebration, msimu wa holidays. So nyimbo zake za holiday za kuwafanya watu celebrate aziachie. Kila mtu ana mipango yake bwana. Mwingine anaweza akataka nyimbo kutoa nyimbo za slow, mwingine akataka kutoa nyimbo za kuchezeka, ili mradi tu kuwashika watu katika namna mbalimbali. It's the same thing kama nilichokuwa nasema mwanzo. Wakati mwingine naona wasanii wanalalamika, sio wasanii wa Bongo Simba ama piano, sio no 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 no. Mziki at the end of the day pia ni biashara. Hata hao mashabiki wa kibongo pia wanatamani kusikia msanii wa kibongo akiimba mapiano wakati mwingine. Sasa mtu kulalamika kwamba Sufani asiimbe ni kama kuishiwa kimawazo na kama kukubali, yaani ni kwangu mimi naona kama ni kitu kuto kujiamini. Mziki ni biashara. Unapoona kama unaweza kuweka mapiano moja mbili tatu zikauzika, uza, tengeneza revenue, onyesha kama kiasi gani unaweza kuchukua mziki kwa ufanye, then imba mziki wako. So soko la mziki ni kubwa sana. So kipindi cha hii New Year's Eve, anataka kutoa mapiano, anataka kutoa bongo flava, anataka kutoa sijui lingala, anataka kutoa na it's music man. So kama ukitoa nyimbo moja ndio nyimbo utakiwa baki hiyo mpaka unakufa. No, unaweza kutoa nyimbo nyingi. So tuache hizi mambo za ya kuzungumza, oh, fanya simbe nyimbo hizi, asimbe nyimbo hizi. Wacha watu wawe creative, wafanye vitu. We have
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.